Filamu nafunguka na honi nyingi sana zinapigwa hapa nje. Mlinzi ameuchapa tu. Baada ya honi za gari kuzidi, mlinzi ndo kashtuka. Hey, bahati mbaya ni kwamba bosi wake ni mkorofi kishenzi, yani hapendi kufanya kitu mara mbili mbili mazee. Mchizi anaitwa Christopher, ana mpenzi wake wa muda mrefu sana ambaye anatarajia kufunga naye ndoa hivi karibuni. Chris akamwasha kibao mlinzi wake kwa kuchelewa kufungua mlango mazee. Ukisikia honi ya gari siku nyingine, fungua geti haraka, sawa? Mlinzi akakubali. Ulikuwa unafanya nini? Nina matatizo mengi ya kifamilia, sikujua kama nimepitiwa na usingizi. Nafikiria sana matatizo ya familia, ndio maana unalala kwenye nyumba yangu na kulipa ili ulale? Hapana. Sasa kwa nini ulikuwa umelala? Yaani Chris huwa hataki kabisa ingiliwe akiwa anamwajibisha mfanyakazi wake mazee. Siku nyingine nikikaa getini zaidi ya sekunde 5 na usifungue, hesabu umefukuzwa kazi, sawa? Mchumba wake Chris anaitwa Kim, ana moyo safi sana mazee. Si mnaona eh? Kitendo cha Kim kuingilia mazungumzo yake na mfanyakazi wake hajapenda kabisa mchizi. Alimfokea kishenzi walipoingia ndani unaambiwa. Upande wa pili huku kuna hii familia inamiliki mgahawa, wanapika chakula kizuri sana na nini, na wateja wengi wanapenda sana chakula chao. Huu mgahawa ni wa mama yake Adeze na huwa anafanya kazi kwa karibu sana na binti yake Adeze. Filamu inaitwa Burnt Pride, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Adeze na mama yake huwa wanapata madili mengi sana ya harusi, na hapa mama amepata dili ya harusi ya kitamaduni na nini, kwa hiyo akamwacha Adeze asimamie mgahawa mazee, kisha akaangalia kazi yenyewe na atapita sokoni kutafuta vitu vya kupika. Noma sana mazee. Mida fulani hivi ya jioni Adeze akamkuta mama yake nyumbani anafanya mahesabu. Adeze akashangaa, anafanyaje mahesabu kwa pesa ambayo hajaipokea? Adeze, haumjui mama yako. Adeze, haumjui mama yako. Unajua kile nikipata pesa kubwa kama hii lazima nianze kujumlisha na kutoa. Naanza mahesabu kichwani yani. Nimeshaitumia pesa kabla sijaitunza. Ni kweli mama, sijui kwa nini unafanya hivyo. Haya, unaandika nini? Mama akasema, tangu ile siku umejiandikisha kwenda kile chuo, tukakosa pesa ya wewe kwenda. Iliniuma sana. Iliniuma hadi kwenye mfupa. Hasa nilipokuwa na kuona unalia kila siku. Nikasema mwenyewe lazima mwanangu aende shule. Lakini sasa umemaliza kwa kile chuo kikuu hulia cha kipindi kile. Namshukuru Mungu, lakini kipekee zaidi na kushukuru wewe umepambana sana mama. Mama kwa sasa anapambana apate pesa ili ampeleke Adeze kwenye chuo cha upishi. Maana bibi anapenda sana kupika mazee, lakini chuo cha upishi kina gharama sana mazee. Adeze akasema bora waache tu na watumie hiyo pesa kwa mambo mengine. Mama akawa amegoma. Akasema hakuna kitu bora cha kutumia pesa zake tofauti na kumsomesha mwanae tu. Washikaji kabla hawajapata chakula cha usiku lazima wasali kwanza. Ni familia moja ambayo inampenda sana Mungu. Sasa Chris alipokionja chakula akakuta chumvi kibao mazee. Hey, lakini mchumba wake alipokionja hakukuta chumvi. Akajaribu chakula cha Chris na nini, napo akaona chumvi imezidi kidogo sana. Hivi unajua chumvi ikizidi nini kinatokea mwilini mwako? Pressure inakuwa juu, matatizo ya moyo, inaharibu figo, na hisi viungo vyangu vinalalamika sasa hivi. Baby, hebu acha kukuza mambo. Umekula kijiko kimoja tu. Kijiko kimoja kinaweza kukupeleka hospitali, haujui hilo? Chris akamuita mfanyakazi wake Agnes. Hanaga masiara kabisa mazee. Akamwambia atoe kila kitu hapa mezani. Hey, yani hata chakula cha Kimu akitoe mazee. Licha kuwa Kimu hajaona kama chumvi imezidi, noma sana hii. Mwisho mchizi akaagiza chakula mgahawani tu. Asubuhi na mapema Chris akamfuata mpishi. Natumaini umelala vizuri jana usiku boss. Sahihi kabisa. Nina uhakika hujalala vizuri. Kiuhalisia hujalala vizuri kwa siku kadhaa sasa eh? Si ndio? Sielewi mkuu, unamaanisha nini? Hakuna usingizi au kupumzika kwa watu katili. Acha nirahisishe mambo. Hauwezi kumpa sumu mtoto wa mtu halafu tegemee ulale au upumzike vizuri. Haiwezekani, Mungu yupo. Naomba urudie mkuu. Kontena la chumvi naona lilikuponyoka mkononi mwako likodondokea kwenye chakula. Mkuu, nilipima vizuri mno na nilionja kabla sijapakua. Vionjo vyako vya ladha vinahitaji matibabu ya haraka sana. Unapaswa upeleke hospitali wewe, bila kukosea heshima. Hii sio mara ya kwanza napika chakula na hakuna malalamiko. Haya yanatokea wapi? Yanatokea kwenye eneo la uzima. Unajua madhara kuzidisha chumvi kwenye mwili wa binadamu? Samahani kama chakula kilikuwa na chumvi nyingi. Kama kilikuwa, kwa hiyo nadanganya. Kama hautajali tuwaulize wengine humu ndani ili pia tujue mitazamo yao iko vipi. Kwa hiyo unataka tuwaulize wengine kwenye nyumba yangu? Wao ndo wananilipa au ndo wanakulipa wewe? Mchizi akasema labda hii nyumba sio kwa ajili yako. Siwezi kuvumilia huu upuuzi mimi. Mpishi naye unyonge ndo kitu hapendi mazee. Akaacha kazi pale pale. Mida fulani hivi Agnes na mlinzi wakati wanapiga story, akaja Chris mazee. Yani akifika tu wote kimya. We mbuzi wa Zambia, hapa ndo kazini kwako? Akpani akatembea na mia, maana anajua mziki wa mchizi. Na wewe kwa nini hujavaa sare? Kigugumizi kikawa kingi mno kwa Agnes. Unahisi hii nyumba ni ya babako eh? Kuna kitu hakipo sawa kwenye akili yako wewe. Na hisi unapigana vita ya tatu ya dunia kwenye kichwa chako. Kondoo wa Kibrazili wewe. Siku nyingine nikikuona umevaa hivi hauna kazi. Mchizi akawa ametembea mazee. Wakati Agnes anaondoka, si akaongea chini chini bana. Mwana akasikia, ikabidi amuite, kisha akampa adhabu ya kupiga magoti hadi atakaporudi mazee.
He, si ni noma sana hii eh? Mchizi alipotoka tu, Agnes akuchukua muda akasimama kisha akasepa. Mama akawa anasifia kishenzi upishi wa mwanaye Adeze na nini, anasema anajua sana kupika kuliko hata yeye. Upande wa pili kwa madam aliporudi mida fulani hivi, akaambiwa na Agnes kuwa mpishi amefukuzwa kazi. Kwa hiyo ndani hakuna chakula na hakuna chochote kinachoendelea. Noma sana mazee. Sasa kutokana na chakula alichokipika Adeze mgahawani, mama akawa anampamba kishenzi yani. Akasema ukimaliza chuo cha upishi lazima utakuwa mpishi wa rais wa Nigeria, tena hiyo nafasi ni ndogo sana, utaenda kumpikia rais wa Marekani. Adeze akasema kama akifanikiwa kwenda chuo na akamaliza, akirudi atafungua mgahawa mkubwa. Mama alikuwa ameuchapa muda mrefu sana. Usingizi ni mwingi mno. Adeze akaendelea kuelezea ndoto yake ya kufungua matawi kila pande ya nchi, lakini bi mkubwa alikuwa shauchapa muda mrefu sana. Adeze ikabidi amweke alale vizuri, maana amechoka kinoma na kazi. Upande wa pili kwa Chris na mchumba wake kwa sasa wanaagiza chakula mtandaoni, maana hawana mtu wa kupika mazee, na Kim naye hajui kupika. Noma sana hii. Mchizi akasema kwa sasa ana mpango wa kuajiri mpishi na akipata njaa tu ataagiza chakula, atakula kama hivi. Kim akauliza kwa muda gani? Sio hivi karibuni. Mchizi akaanza kuelezea alivyowafukuza wafanyakazi waliopita na nini, amechoka kabisa na tabia zao mazee. Nikitoka kwenye harusi ya kitamaduni ya dada yangu nitakutafutia mpishi mpya, sawa? Chris akasema ukimwajiri utahusika kwenye kila kitu. Sisi ni binadamu wote tuna makosa, lakini utaacha lini kuagiza chakula? Baby, kama ungekuwa unajua kupika nisingeagiza wakati natafuta mpishi mpya. Hii ilimkata kishenzi Kim, maana kweli hajui kupika mazee. Chris, kwa nini unafanya hivi kila mara? Nafanya nini? Unatafuta nafasi ya kuniumiza tu na kunifanya nijisikie vibaya. Na kuumizaje kwa kukuambia ukweli? Bibi akasusa kula chakula. Kumbe ukweli unauma eh? Leo mgawani kuna huyu mchizi amekuja hapa na wivu kishenzi na mapenzi ya watu. Akiona watu wanapendana tu basi moyo wako unachukia kishenzi yani. Baada ya muda akaletewa na yeye chakula chake pale na nini, alikuwa na hasira kishenzi muda wote. Yaani mchizi anaona donge kuona watu wanalishana hapa mgawani na nini, washikaji hawajali wana nini, wanakata mlenda na stori nyingi mno. Mwana alikuwa anachukia kishenzi unaambiwa. Ndio maana sipendi kuja maeneo kama haya. Watu wa daraja la chini wanakuja tu hapa, wanakula kama wafungwa, wanakula kula tu ovyo. Pale pale Adeze akafika. Una shida na chakula? Sina shida na chakula, nina tatizo na mpangilio wa hapa. Imechanganyikana sana. Hili eneo linapaswa kuwa la watu wa matawi ya juu, sio kwa ajili ya wafungwa. Wanakula kama mbwa wa mtaani tu hapa. Yaani Adeze kitu ambacho hapendi ni ubaguzi, maana hili eneo ni kwa ajili ya wote, sio kwa ajili ya matajiri tu. Yaani kila mmoja hapa na thamani yake. Yaani kama unaona hili halikufai basi unaweza kuondoka tu. Noma sana mazee. Bibi akamwambia ale chakula chake kabla hakijapoa, kisha mlipe na aondoke tu hapa. Mchizi alikuwa mkali kishenzi unaambiwa. Adeze ikabidi aombe msamaha kwa wateja wake kwa kila kitu ambacho kimetokea mazee. Sasa madili yakaendelea kumiminika nyumbani kwa mama yake Adeze. Mwezi ujao amepata tenda ya kupika kwenye harusi kubwa tatu. Kwa hiyo mama anaamini kabisa akipata hiki kiasi cha pesa ataweza kumpeleka mwanaye chuo mazee. Upande wa pili Kukim akampigia simu mamake kumuulizia mwanamke ambaye alipika kwenye harusi ya kimila ya Chioma na nini, kisha akaomba namba yake hapa ili ampigie kwa ajili ya maongezi yake binafsi. Madam Kim hakuchukua muda sana, akaja ofisini kwa mamake Adeze. Mama akauliza, kitu gani ambacho sio cha kuongelea kwenye simu hadi ufike hapa? Sio biashara, ni kazi, kazi ya kupika. Madam akasema mchumba wangu anatafuta mpishi ambaye atakuwa anampikia chakula, nikapendekeza huduma yako. Mama akashangaa, maana wao sio wapishi wa majumbani, watawezaje kuendesha mgahawa na hiyo kazi tena? Mama ikabidi ampendekeze binti yake Adeze, huyu anapika kuliko mimi, akiwepo yeye mimi ni mwanafunzi. Yaani hizi sifa hadi Adeze akazishangaa. Yaani mama kwa kusifia yuko vizuri sana. Adeze akasema anampa sifa tu, lakini yeye sio mpishi kihivyo. Mama akasema alimzaa mwanaye anapika. Hiki kitu kikamvutia sana Madam Kim, ikabidi aombe namba za Adeze tu. Noma sana mazee. Jioni Ada akaja kumlalamikia kishenzi mamake, akasema angemwambia awape muda ili wazungumze kwanza kuliko kukubali kiholela tu hiyo ofa. Mama anaona hii ndo nafasi kwa mwanaye kuwa mpishi professional, lakini Ada anataka iwe hivyo akimaliza kusoma mazee. Mama akampa sifa kishenzi mwanaye anajua kupika, chakula anachokipika mtu akikila tu lazima alambe sahani. Siku iliyofuata Ada akafika nyumbani kwa Chris, akaambiwa siku za kupika ni mbili tu kwa wiki, Jumatatu pamoja na Alhamisi. Unafika saa 3 sio saa 3 na dakika 45, sio karibia saa 3 kamili, sawa eh? Ufike saa 3 kamili. Ada akawa amekubali mazee. Chris akampa aina mapishi anayotakiwa kupika, vitu ambavyo hatumii na arudii chakula kile kile kila wiki. Kim alipojaribu kuingilia akazimwa na mchizi. Mchizi ni mkorofi kishenzi yani. Maelekezo yakaendelea kutolewa pale na nini, akaambiwa akimaliza kupika tu asepe na atalipwa kila wiki. Akiboronga hana kazi. Mwisho akapewa nyaraka za kusaini, bibi akamwaga wino pale. Kazi rasmi itaanza Jumatatu. Mwisho Madam Kim akampeleka kumuonyesha jiko lilipo Ada. Siku ya kazi ilipofika, Ada akawa anafanya usafi mwenyewe jikoni mazee, japo hii kazi sio yake, ni ya Agnes. Agnes anaamini kabisa kama Chris akimkuta Ada anafanya hii kazi, anaweza kumfukuza kazi Agnes, maana hana kazi tena. Ada akasema akiwa anapika anapenda kufanya usafi mwenyewe tu kwenye eneo lake la kazi. Baada ya muda Chris akarudi nyumbani na nini, akakutana na Ada ndo anatoka kazini anaenda zake nyumbani. Mchizi akaulizia muda, Ada akasema saa 12. Kwa nini unaondoka muda huu? Umechukua muda mrefu sana kupika eh? Ada akasema amepika kwa masaa 5 tu. Kwa nini hujaondoka kama ulikuwa umemaliza? Umetumia kufanya nini muda wa ziada? Nimetumia kupanga, kuweka na kuweka lebo kwenye kila kitu. Mwisho Mwisho bibi akaagana na Chris anasepa ise. Chris alipokula kile chakula alikisifia kinoma, kilikuwa kitamu mno. Chris akauliza, huyu alikuwa wapi kipindi anateseka na wale wafanyakazi wa mtumba? Mwana akaendelea kutandika tu hapa. Siku nyingine tena kazi ya Deza akafika ofisini kwake, Chris akamsifia sana kwa chakula chake alichopika jana usiku mazee. Ada akawa anakubali tu hapa. Mchizi akasema nilisahau kuuliza, umeanza lini kuwa mpishi professional? Ada hakuwa na maelezo ya moja kwa moja na nini. Akasema bado sijawa professional, lakini natarajia siku za hivi karibuni nikasome. Chris haelewi. Kwa hiyo hauna uzoefu na hii kazi? Ninao, nimemsaidia mamangu kwenye mgahawa kwa miaka 5 sasa. Chris aliposikia Ada anapika mgahawani tu akawa mkali kishenzi yani. Sawa, anaweza kuwa mpishi wa mtaani, lakini mimi sio binadamu ambaye hana moyo. Mchizi akamfukuza nyumbani kwake mazee. Adeze akawa amekubali. Sijui hata anafanya nini hapa. Mfanyakazi wako alikuwa sahihi kabisa. Wewe ni binadamu wa hovyo sana. Adeze sio mnyonge kabisa mazee. Ukileta ngengenge na anakupiga ngengenga. Chris akamrudia Kimu aliyemleta. Alifoka kishenzi yani. Adeze akarudi nyumbani ana hasira kinoma yani. Mama akasema inamuuma sana. Adeze akasema hajawahi kuona binadamu mkorofi kama huyu. Kama ungesikia maneno aliyoniambia leo, angenimaliza. Mama akashangaa. Yaani ameniita mpisha mgahawa mtaani. Yaani mama naye likamuuma hili. Yaani mwanae ndo kaitwa hivi. Adeze akasema naye hakuwa mnyonge, alimpa pale pale. Mama akajisifia kazaa jembe na nini, hakuna mtu wa kumuonea mwanae kiholela tu hivyo. Mama akasema mwanae ataenda kusoma chuo bora zaidi Nigeria na mchizi atakuja kujuta kwa nini kamfukuza kazi. Adeze akasema vipi kama sitapata nafasi kama hii tena? Mama akashangaa. Maneno gani hayo unaongea? Haujui mlango mmoja ukifungwa, Mungu anafungua mlango mwingine mkubwa zaidi. Kimu hakuchukua muda sana akaja nyumbani kwa kina Ada. Mama akasema Kimu ni mtu mzuri sana, sio yule mchumba wake kichaa. Kimu anataka kuongea na Ada na nini, lakini Ada hakuwepo, alikuwa ametoka kidogo mazee. Ikabidi Kimu amsubiri. Ada aliporudi Kimu akasema amekuja kuomba msamaha kwa niaba ya mchumba wake. Ada akaukataa mazee. Ada anaamini kabisa Kimu anakubaliana na tabia za Chris, lakini Kimu akasema amepambana sana kumbadilisha. Akagundua kuwa mtu pekee ambaye anaweza kumbadilisha ni yeye mwenyewe. Licha ya kumfukuza kazi Ada kwa sababu sio mpishi aliyosomea hiyo kazi, lakini bado akipata njaa tu anatumia chakula alichokipika Ada. Hili hata Kimu linamshangaza sana mazee. Wakiwa kwenye gari ikabidi Kimu aulize imekaaje hii? Mchizi akasema alitoa pesa yake vinunuliwa vitu na kama haitoshi alimpa pesa mpishi, kwa hiyo chakula chote ni mali yake. Kimu akajua mwana anapenda mapishi ya Ada maana anapika vizuri kuliko hao waliopita shule mazee. Kwa nini usimsamehe tu arudi? Chris akasema hata akimsamehe lazima aje kumwomba msamaha kwa kushindwa kufuata maelekezo yake vizuri. Basi bana, upande wa pili huku Ada akapewa taarifa kuwa mama yake amepata ajali ya isee. Ikabidi ajiandae chapu kwenda kumuona mama yake. Mama aliumia mkono wake wakati anapika, hakuwa kwenye hali nzuri na nini, ikabidi ampumzishe tu. Sasa kumbe kibanda chao ambacho walikuwa wanakitegemea sana kimewaka moto mazee na hakipo tena. Mama anachowaza ni pesa iliyopotea kuliko uzima. Siku iliyofuata Kimu akamfuata Ada kujaribu kumshawishi ili akubali kurudi tena kazini, na ikizingatia mgahawa wao umeungua, kwa hiyo Ada ajue afanye nini mazee, maana kurekebisha huo mgahawa inagharimu pesa nyingi sana. Lakini msimamo wa Ada ni kuwa hawezi kufanya kazi kwa mtu ambaye anamtukania mama yake. Kimu akamsihi sana kubali kutokana na hali yao ya kimaisha ya sasa, hawana kazi na mama yake anaumwa hapa. Usiku mawazo akawa mengi sana kwa Ada, akubali kwenda kuomba msamaha apate kazi au akaushe tu abaki na njaa zake bila kazi. Kumbuka mama yake anaumwa hapa, noma sana. Ingekuwa wewe ungekubali au ungekataa? Tuambie tu hapo chini. Siku iliyofuata Ada akaja nyumbani kwa Christopher. Walikaa kimya kwa muda mrefu sana mazee. Mwisho Chris akauliza, ndio ulichofuata hapa? Kuangalia sakafu yangu? Wewe ni mtoto, haujui upo hapa kwa sababu gani, si ndio? Kama hujui sababu unaweza kusepa. Yani kila mmoja ni mkorofi. Una bahati kama sio mchumba wangu tu tusingechangia eneo moja wewe. Kwa nini usifanye kilichokuleta ili usipoteze muda? Samahani. Samahani ya nini? Kwa kukupazia sauti na namna nilivyoongea siku ile, nilikukosea mkuu. Naamini licha ile hali ningehimili vizuri tu. Kwa hiyo samahani kwa hilo na kuahidi haitajirudia tena. Unaweza kuondoka, nimekurudisha kazini. Ada akashukuru kishenzi pale na nini, lakini mwana yuko kimya tu. Hacheki na mtu. Baada ya wiki kadhaa kupita, mapishi yakaendelea kama kawaida. Ada ameanza kuzoea sasa. Akamshukuru sana Kim kwa sababu alihitaji sana Ada arudi kazini kuliko yeye alivyokuwa anahitaji kurudi kazini. Basi bana, kama kawaida Ada hajawahi kupika chakula kibaya, lakini wakashangaa namna Agnes amebadilika siku hizi. Agnes akasema amebadilishwa na Ada mazee. Chris akasema hata sare zako ni safi siku hizi, unapiga na pasi kabisa. Kim akasema zinaonekana mpya. Agnes akasema ni mpya, ameshonewa na Adeze. Kwa nini amefanya hivyo na sio kazi yake? Bosi, nimekuwa nikivaa nguo zangu za kawaida kwa sababu sare zangu zimeisha, kwa hiyo akaamua kunishonea hizi. Kwa nini hukuniambia? Nilitaka kukuambia lakini niliogopa kuongea na wewe, nikamwambia madam. Kumbe Kim aliambiwa lakini akasahau mazee. Basi bana, kama kawaida Ada lazima afanye usafi kwenye eneo lake la kazi mazee. Wakati anaendelea na kazi, akaja Chris akashangaa kumuona anafanya kazi ya Agnes. Ada akasema akifanya usafi tu inamsaidia kuhakikisha jiko lake linakuwa safi kwenye viwango ambavyo anavitaka yeye akiwa anapika. Na maanisha usalama wa chakula unaanzia kwenye mazingira. Huwa sitegemei mwingine anisafishie baada yangu, inanisaidia kujua nimefikia viwango. Cha pili, inanisaidia kuwa na mwendelezo. Nikisafisha mwenyewe nitajua wapi kila kitu kilipo. Halafu inanisaidia kujiandaa vizuri kwa chakula kinachofuata. Kiukweli napenda hiki kitu, hata kama sina cha kuandaa, Lazima nifanye tu. Usafi ni sehemu ya kazi yangu. Na maanisha napenda kuona kazi yangu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Huwa sitegemei mwingine kwa kitu ambacho naweza kufanya. Kwa hiyo unahisi Agnes hawezi kufikia viwango vyako? Sijasema hivyo, na maanisha jiko ndo sehemu ambayo ninatumia muda mwingi sana. Ni kawaida kusafisha mwenyewe. Hiki kitu kikamvutia sana Christopher. Bibi amepiga maelezo mazuri sana mazee. Mida fulani hivi Christopher akamuuliza Ada kuhusu nguo ya Agnes. Adeza akasema alimuona Agnes ana nguo moja tu, kwa hiyo akaamua kumtafuta fundi amshonee. Sio jukumu lako, lakini naelewa kwa nini umefanya hivi, nitakurudishia. Adeza akagoma, akasema hajafanya kwa ajili ya pesa. Kuwa na sare ni nzuri sana, inamfanya ipende kazi yake. Hilo linaanzia kichwani pia. Ni swala la akili tu. Kwa nini hukuniambia kabla? Ada akasema nahakikisha mwenyewe viwango vinafikiwa. Yaani Chris anazidi kuchanganywa na mawazo ambayo yuko nayo Ada mazee. Siku nyingine tena Christopher alifika getini akapiga sana honi. Alipiga kinomo na mbiwa. Baada ya muda mlinzi ndo akaja kufungua. Alipoingia tu alimchapa ngumi za kutosha mlinzi. Alimtandika kinoma ise. Hadi ikabidi aingilie kati hili swala, maana kamchapa za kutosha tu mlinzi. Ni binadamu, sio kifaa cha kumtolea hasira zako. Hebu mwangalie, unataka kumuua? Hauwezi kufanyia watu hivi. Mchizi akamwambia Ada aingie ndani, kisha akasepa ndani. Ada naye ikabidi amfuate tu mchizi kwa nyuma. Mchizi akampa mkwara mzito mazee. Usije kujaribu tena kunizuia nikiwa namrekebisha mtu wangu, sawa? Nimekusikia mkuu, lakini nisikilize. Sitaki kusikia. Hii ndo sababu ya kufanya. Muda wote unatumia hasira tu kumpiga Akpan leo. Sio heshima, ni uoga. Hasira haimrekebishi mtu, inafundisha kukuogopa na sio kukuheshimu tena. Kwa hiyo unaniambia sijui kujali watu, si ndio? Unajaribu kunifundisha heshima? Sikufundishi mkuu, siwezi kukufundisha, nasema ukweli. Heshima inatokana na maelekezo, inatokana na uwazi, kuwa na usawa. Akpan amefanya makosa ndiyo, lakini haimpi mtu haki ya kumfanyia hivyo. Kwa hiyo unasema sijui ninachokifanya, eh? Sina mamlaka. Unayo mkuu, lakini mamlaka haimaanishi uonevu na kubalika. Inathibitisha unaweza kuongoza, unaweza kufanya watu wajisikie vizuri bila kuwaumiza, bila kuwafanya wakuogope kwamba hawawezi kupumua ukiwepo. Nasimama na Akpan leo kwa sababu hicho ndo kitu sahihi napaswa kufanya. Sikufanya ili nikupe changamoto, pia nimefanya ili watu wanaofanya kazi humu ndani wajivunie. Mchizi akaishiwa pawa kabisa mazee, akawa anazunguka tu kama tairi. Hadi akasema kama watu wa humu ndani wakikuogopa watatii, watafanya kila kitu ambacho unasema, lakini hawatakupa ubora wao. Lakini kama wakikuheshimu watawajibika, watasimama kwenye vyako hata kama haupo. Bibi akawa ametembea mazee. Kuna kitu umejifunza hapa eh? Hata Chris mwenyewe kuna kitu amevuna hapa. Baada ya wiki kadhaa kupita, Chris akamuita Ada. Kwa sasa ameamua kubadili mkataba wake wa kazi, hatafanya kazi tena kwa siku mbili kama awali, na badala yake atafanya kazi kila siku, na mshahara wake pia umeongezeka mara mbili zaidi. Ada akachukua nyaraka zipitie kwanza, kisha mwage wino na nini. Mchizi naye akakubali afanye hivyo, lakini pale pale Ada akakubali ofa na akamwaga wino pale pale mazee. Basi bana, Ada akamletea taarifa mama yake kuhusu mkataba mpya na atakuwa anaishi pale pale ofisini. Hofu ya Adeze ni kuwa akiondoka hapa mama yake atabaki na nani? Nani atakuwa anamjali mama yake hapa nyumbani? Lakini mama hajali kabisa hilo, anachokitaka mwanaye afanye kazi ili apate maisha mazuri tu. Kumbe Kim hakushirikishwa kuhusu mkataba mpya wa Ada. Alishtukia tu kumuona Ada yuko ndani usiku na nini, lakini Ada alikuwa anafikiri pengine ameambiwa. Kim ikabidi apotezee tu kama alikuwa anajua vile. Kim akaja chumbani ana hasira kishenzi, yani alipomuuliza Chris, mchizi hakuchukulia mambo serious sana, yani mwana anaona jambo la kawaida tu hili. Kim akaomba sana awe anashirikishwa kwenye kila kitu ambacho kinaendelea humu ndani na nini. Siku iliyofuata Agnes akamkimbilia Chris kumpa maelekezo aliyopewa na Ada. Yalikuwa ni maelekezo kuhusu vitu ambavyo vimeisha vya kupika humu ndani mazee. Chris akauliza, kwa nini amekutuma wewe? Kwa nini hajaja mwenyewe? Agnes akasema ameniambia ajisikii vizuri asubuhi. Ana shida gani? Nadhani itakuwa malaria, maana alikuwa anatetemeka tu. Kim akasema nitakupa pesa ukamnunulia dawa za malaria, sawa? Chris akaona sio kweli, akaenda kumuona mgonjwa mwenyewe mazee. He, hadi Kimu akashangaa, huu ukarimu ameanza lini huyu mtu? Kimu akatoka nje amenuna vibaya mno, haongei na mtu. Walipoingia kwenye gari ikabidi aulize, kwa hiyo kama nisingekuwepo ungeingia vile chumbani kwake ili umpe pole tu kwa sababu ya malaria ya kawaida? Malaria inaua kama haujui. Christopher, hiyo sio pointi. Pointi ni kwamba hauna mipaka, we sio single tena, umechumbia. Kuhusu kuchumbia, we ni mke wangu mtarajiwa, haujawahi hata siku moja kunionyesha kwamba unaweza kunisaidia, hata kuiangalia tu hii nyumba. Unamaanisha nini? Lini mara yako ya mwisho kuangalia vitu ndani kama vimeisha na uboreshe? Wakati mwingine tabia yako inanikera tu. Chris, kwa nini unanishambulia sana? Mara nyingi nafanya vitu mwenyewe tu kwa sababu haujali. Baada ya muda Chris akaja kumjulia hali tena Ada. Mchizi ameanza kumpenda nini mazee? Hadi anaulizia kama amekula, amekunywa dawa, anasisitiza apumzike na akahitaji chochote ambacho anakihitaji basi amwambie yeye. Huku Kimu ana hasira kishenzi yani. Mchizi alipotoka tu ikabidi aulize, ulikuwa unafanya nini? Nilienda kumwangalia. Lini umeanza kuangalia wafanyakazi wako? Tangu ulivyoanza kuwa muhimu au baada ya kuwa muhimu yeye? Angalia ulimi wako wewe. Nimeuliza swali rahisi tu. Hajisikii vizuri, umeridhika? Kimu anahisi kabisa mchumba wake Ameanza kumpenda Ada. Chris akasema hii ni nyumba yake, anaweza kwenda popote anapotaka, anaweza kumuona mtu yoyote anayetaka. Kisha akawa amesepa mazee. Kama haitoshi, Chris akawa anampeleka Ada sokoni, wanarudi na furaha kishenzi yani, huku Kim anashuhudia kila kitu. Watu wanacheka kirafiki kabisa. Hili linamuumiza sana Kim. Anahisi anachukuliwa mume wake hapa, sio kwa kucheka huko. Yaani hicho kicheko kinamuumiza kinoma. Baadaye Kim akamfuata Ada jikoni, akasema nimewaona wewe na Chris mna furaha pamoja. Samahani, usijifanye wakati nimewaona mnacheka pamoja kama wapenzi. Ada akasema hana mahusiano yoyote na mchumba wake. Kwa nini muda wote anacheka na wewe? Kwa nini anatabasamu na wewe muda wote? Kwa nini yupo huru na wewe? Kwa nini kila nikimlalamikia kuhusu wewe anakutetea? Kwa nini mnakuwa pamoja kila mara? Samahani, hatuko pamoja kila mara. Ni bora ujue sehemu yako Ada. Wewe ni mpishi, sio ndugu wa damu. Lakini nalinda mahusiano yangu na mwajiri wangu kiprofessional. Professional ndo kuchekacheka na mwanaume aliyechumbia. Mama, siwezi kuwafundisha watu namna ya kucheka. Naweza kudhibiti nia yangu na nia yangu iko wazi. Kim akasema naona kupitia wewe. Unahisi sijui unachokifanya, unajifanya mwema, mpole. Kim anaamini kabisa kuwa kuna kitu kipo katikati ya Ada na Chris. Akamtaka asicheke naye tena kuanzia leo mazee. Ada akasema anaweza kuheshimu mipaka, lakini kusingiziwa kitu ambacho hajakifanya ndo hapendi kabisa. Kama haitoshi, Kim akaja kuongea na Chris kuhusu Ada. Kim akasema anamnyima raha Ada kuwa humu ndani, anavyocheka naye, anavyomtetea na kila kitu. Anaona sio kawaida kwa mtu na mfanyakazi wake. Lakini Chris yeye anaona poa tu, hakuna cha ajabu hapa. Kim akamtaka mchizi amfukuze kazi Ada mazee. Chris haelewi, yani amfukuze kazi mtu bila kosa, yani kisa mtu hajiamini. Sasa Kim akamtaka Chris achague mapema kabla jambo halijawa kubwa, mwana achague kati ya mchumba wake pamoja na mfanyakazi wake wa ndani. Ada akaja kumwambia mamake kuwa Kim anahisi Chris anampenda. Mama akashangaa, anakupenda? Ada akasema ni hisia za kipuuzi za Kim tu. Mama akataka amalize tofauti zake na Kim mapema tu kabla mambo hayajawa mabaya. Ada akasema hakuna alichokosea. Mama akasema sio swala la kukosea, wakati mwingine tunapaswa kuilinda amani. Sitaki kutengeneza matatizo na mwanamke yoyote kisa mwanaume. Ada akasema hawezi kuomba msamaha kwa kitu ambacho kipo kwenye akili yake tu, hata kama anachokifikiria ni kweli, amfuate mwanaume wake, aniache kabisa mimi. Chris ni bosi wangu na naipenda kazi yangu. Mama akamsihi sana Ada akaombe msamaha ili amalize changamoto iliyoko mbele yake na nini. Mwisho Ada akakubali kwenda kuongea na Kim, lakini kwa sababu ameambiwa na mamake tu atengeneze amani, la sivyo asingeenda kumwomba msamaha. Kweli bana, Ada akaja kuongea na Kim akasema hajawahi kumkosea wala mahusiano yake. Unaomba msamaha wa nini sasa? Sijui, kila kitu ambacho nimewahi kukifanya, samahani sio kusudi langu. Unaongelea kusudi, mimi naongelea uwepo. Sielewi, uwepo wako unanikosesha amani. Kwa hiyo unataka nifanye nini sasa? Kim akamtaka aache kazi mazee, pengine anaweza kusawazisha hili. Ada akasema naitaka sana hii kazi na mimi nataka amani. Sielewi, unataka nipoteze chanzo cha kuendeshea maisha yangu kutokana na fikira zako tu? Sio sawa. Kim akasema kitu ambacho sio sawa ni kumuona mwanamke mwingine anakuwa na uhuru kwenye nyumba ya mchumba wake. Sijajaribu kuchukua nafasi yako, haupaswi kujaribu. Hadi hapa hakuna amani inayoweza kutengenezwa tena. Ikabidi Ada asepe tu. Ada akaja kumwambia mama yake hawezi kuacha ile kazi na nini, kwa sababu amepandishwa cheo muda sio mrefu sana na bado ameongezewa mshahara. Yani kirahisi tu aache kazi, haiwezekani yani. Mama alimsihi sana mazee. Bibi akasema ana mipango yake, hataki mtu yoyote aharibu kabisa hiyo mipango. Ugomvi ukawa mkubwa kati ya Chris na Kim. Kim anaamini kabisa kuna kitu kiko hapa, maana sio kawaida kwa Chris kumtetea mfanyakazi wake hivi. Yani Chris anaamini kabisa kila kitu kipo sawa na hakuna anayeweza kuchukua nafasi ya Kim. Lakini kwa Kim ngoma ni ngumu mno, akamtaka mchague yeye au Ada. Mwana akasema hawezi kumfukuza mtu ambaye hajakosea kitu chochote kisa wivu. Hey, Chris akawa ametembea. Basi bana, kutokana na kushindwa kuchagua kwa Chris, ikabidi Kim afungashe vilago vyake ili asepe tu hapa ndani, maana akiendelea kubaki hapa wivu utamuua. Chris alimtaka sana bibi asiondoke, lakini bibi ashaamua kutembea mazee. Noma sana hii. Ada aliona kila kitu ambacho kinaendelea hapa na nini, hakupendezwa kabisa na hili jambo. Yeye ndo sababu ya kuvunja mahusiano ya watu aisee. Basi bana, Ada akamwachia Agnes barua ya kuacha kazi. Wakati wa msosi akampa Chris ile barua mazee. Bibi alipaki kila kitu chake akasepa hapa ndani. Kazi ndo ameacha hivyo. Kwenye barua Adeza ameandika, mkuu, sikujua namna ya kusema hili kwako. Nimeamua kuandika kwenye maandishi. Wakati nakubali hii kazi, nilikuja kwa shukrani kabisa na hamu ya kazi. Kiukweli sikufikiria uwepo wangu kwenye hii nyumba ungekuwa chanzo cha kutokuwa sawa. La sivyo nisingekaa muda mrefu hivi. Wiki kadhaa zilizopita nimefikiria sana kwenye akili yangu. Nikajiuliza wapi nimevuka mstari. Sikudhamiria. Nilikuja hapa kupika, kukua na kuisaidia familia yangu, sio kusimama katikati ya watu wawili wanaopendana. Kumuona Kim anaondoka kwa sababu ya hii hali kumeniumiza sana moyo. Hakuna kazi ambayo inaweza kuwa sababu ya mgawanyiko wa familia, na sifikirii hivyo. Nimepika kwa moyo wangu wote, siwezi kuendelea kufanya kazi tena hapa mkuu. Natumaini amani itarejea tena kwenye hii familia na kwamba siku moja wewe na Kim mtarudiana tena. Asante kwa kila kitu. Ni mimi Adeze. Hii barua ilimuumiza kinoma Chris, maana alikuwa ashamzoea mpishi wake, chakula chake kilikuwa kitamu, ameshambadilisha kitabia, lazima aumie tu. Siku zikazidi kwenda, Chris akamfuata Ada mtaani kwake, maana hajaongea naye tangu aondoke mazee. Chris Akauliza kama kuna namna anaweza kubadili maamuzi yake. Ada akasema amesema kila kitu kwenye ile barua, hana kingine tena cha kuongeza hapa. Yaani hataki kuharibu mahusiano yake na Kim kabisa. Nimemisi kukuona, umenisaidia bila kujua, umenisaidia kuwa mtu mwema, umenifunza uvumilivu. Nashukuru sana, nimefanya kitu tofauti na upishi wangu mzuri. Ada akasema kwa sasa wanarekebisha mgahawa, watatunza pesa na kisha ataenda kusoma chuo cha upishi. Chris akamtakia kila la heri kwenye maisha yake mapya na akamshukuru kwa kila kitu ambacho amekifanya. Mama akahisi pengine Chris anampenda Ada alafu yeye hajui. Ada akasema inawezekana pengine kuna vitu bosi wake amevipenda kwake. Mama akashindwa kuelewa, una kitu gani kwenye mwili wako ambacho Kim hana? Ada akamwambia hadi hivi sasa Kim hajui kupika wala kufanya chochote ndani. Mama akashtuka. Kingine hawezi kujisimamia, kuna muda mchumba wake anamfokea yeye yupo tu. Mama akasema sasa ameanza kuelewa, kwa hiyo itabidi wamsaidie ili arekebishe ndoa yake. Wakakubaliana wamuite ili wamfundishe baadhi ya vitu tu. Noma sana mazee. Lakini Ada amempigia sana simu Kim, hapokei aisee, inawezekana kamblock. Kwa hiyo Ada akaandaa mpango mwingine tena. Mpango ulikuwaje? Akampigia simu Kim kisha akamwambia mama yake anaumwa sana. Kwa hiyo Kim akaja mbio mazee. Alipofika tu akamkuta mama mzima kabisa, haelewi nini ambacho kinaendelea hapa. Mama akasema wamempigia sana simu hapokei, kwa hiyo ndio maana akatumia hii njia. Ada akampa maelekezo yote kuhusu yeye na Chris, akasema hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, inawezekana anaipenda kazi yake tu, lakini Kim haelewi. Anahisi kabisa Ada anachukua nafasi yake na yeye anawekwa pembeni. Yaani hakuna kitu ambacho kinaumiza kama kuibiwa mchumba wako. Nikwambie tu ukweli. Mama akasema mahusiano sio mashindano. Ukianza kupambania nafasi utachoka na utajiumiza mwenyewe tu. Kingine, njia ya kwenda moyoni kwa mwanaume ipo tumboni. Nimesikia hujui kupika, lakini kila mwanamke anapaswa kujua kupika. Najua una mpishi nyumbani, lakini wakati mwingine jaribu kumpikia mwanaume wako, utamfurahisha. Kitu kingine, Ada akamwambia kuwa anapaswa jisimamie mwenyewe, lakini sio kwa kumkosea heshima, bali kwa kujiamini. Hauwezi kujishusha kwa mwanaume kisa unataka amani. Hauwezi kufanya kazi. Kama unataka kusema kitu, kisema vyovyote unavyojisikia wewe, sema. Hivyo ndo watu wanajifunza kwa kuheshimu. Haupaswi kumwacha yeye au mwanaume yoyote aongee na wewe kwa lugha ya kuudhi. Kim akasema amesikia kila kitu, anachukua majukumu na atajifunza namna ya kupika. Noma sana ise. Basi bana, Kim akampigia simu Chris baada ya muda mrefu. Mchizi akamwomba kama vipi wakutane kesho wamalize tofauti zao. Mchizi kammisi kinoma mchumba wake. Kweli bana, siku iliyofuata wakakutana hapa. Chris akaomba radhi kwa kila kitu ambacho alimfanyia Kim. Kim akasema aliumia sana, alimpa heshima Ada kuliko yeye. Au ulikuwa na hisia naye? Chris akasema hajawahi kuwa na hisia naye. Mchizi aliomba sana msamaha kwa namna ambavyo alikuwa akimjali Ada. Mwisho bibia naye akakubali msamaha wa Chris mazee, na penzi likaendelea hapa. Penzi likawa paja mazee. Kwa sasa wanajilamba tu hapa na nini. Chris akasema kuna vitu anaviona vimebadilika sana kwa Kim. Kwa sasa anapika vizuri, lakini pia anaangalia sana yeye nyumba, kitu ambacho zamani hakuwa nacho. Kim akatoa sifa kwa Ada na mama yake, maana wamemfundisha vitu vingi ambavyo asingeweza kuvifahamu mazee. Hadi hapa Ada amewasaidia wote hawa. Chris naye akasema amemfundisha vitu vingi sana, amembadilisha kutoka kwenye hali yake aliyokuwa nayo na sasa amekuwa mtu mwema kabisa. Mwisho akakubaliana kuwaalika kwa ajili ya chakula cha jioni wote kwa pamoja mazee. Basi bana, siku ikafika, Ada na mama yake wakatinga mjengoni kwa ajili ya chakula cha jioni. Chakula cha leo alikuwa amepika Kim. Kila mmoja alikuwa anakisifia kinoma yani mama ndo usiseme, akampa 9 ya 10. Kwa nini sio 10 ya 10? Hiyo itakufanya uwe bora zaidi. Hivi karibuni utakuwa 10 ya 10 kama binti yangu hapa Ada. Yaani mama anampamba kishenzi binti yake Adeze. Ada akampa 10 ya 10 Kim kwa mapishi yake mazuri ya leo. Akajitolea kumtengenezea mgahawa mpya mama, lakini pia kama haitoshi akajitolea kumlipia ada ya chuo cha upishi Adeze. Mama alifurahi kishenzi unaambiwa. Alikuwa anacheza tu, hajui akae wapi, anazunguka tu huku na huku. Mama alikuwa na vibe kishenzi unaambiwa. Akatoa baraka nyingi sana pale na nini, maana hili sio jambo la kawaida, ni jambo kubwa sana kwao. Ada naye hakuwa nyuma, akashukuru kwa kila kitu ambacho mchizi amekifanya, lakini pia zaidi ya yote kwa kumsponsor kuelekea chuo. Noma sana, imani ilikuwa ndoto yake ya muda mrefu sana, hatimaye anaenda kuitimiza sasa. Basi furaha ilikuwa kubwa mno, na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Band Pride. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine.